Dida ni zao la mama mmoja wa Kikongomani au Mzaire au Mmanyema, Bibi Nyembo. Huyu Bibi Nyembo alizaa watoto takriban kama 12 hivi. Huyu mama wa Kikongomani ndio bibi wa baba yake Mama Dida, ambaye ndio bibi wa baba yangu mimi mzazi. Kwa hiyo mimi na Mama Dida baba zetu wajukuu wa mtu huyu mmoja. Nikisema vizuri sana, Mama Dida anakuwa mtoto wa mkubwa, mimi nakuwa mtoto wa mdogo. Kwa hiyo huyu Dida kama alivyosema huyu bwana amefundwa, amefundika. Manake Bibi Nyembo ndio alikuwa kungwi wa Kimanyema, tambiko zote na ngoma zote za Kimanyema zilikuwa zikifanyika kwa Bibi Nyembo. Kwa hiyo Bibi Nyembo ameacha kina matawi, kina Mama Dida. Unaona Mama Dida MC huyu, vile vile kungwi huyo, tena Nyakanga. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Dida amefundwa akafundika. Hili usiwe na wasiwasi kabisa. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba umepata mke mwema, wala usiwe na wasiwasi. Kama anasema uongo utaniambia siku moja, mjomba, hebu njoo kule ofisini kwangu, lakini askari wasinizuie, manake wakubwa nyinyi. Nikifika pale kwa mjomba, ulichoniambia uliniambia kitu sahihi. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia umepata mke aliye mwema, mke aliye bora. Asante sana shehe wangu, nawapa mashabiki ya unawasikia ndio.
Jamani,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu zangu ni kigeregere. Asante Alhadi. Na ndugu wanafamilia, shehe wa mkoa, nimeambiwa niangalie vyombo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama nilivyosema, kwa ruhusa ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, shehe wetu Alhadi Musa Salum ametupa ruhusa tusalimie kidogo. Ni jambo la furaha, sina zaidi ya kusema. Mimi ndo diwani wa Ubungo hapa, mimi ni nyumbani, sina ya kusema zaidi. Niseme tu hata wanaume jamani, vigelegele basi. Alhadi, siku ile ulisema hata makofi kupiga ni dhambi, sio dhambi. Alhadi ulisema jamani, hata makofi basi. Naitwa Jafar Juma Nyaigesha, diwani wa Ubungo na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo. Asanteni sana, asante sana.
Bado kuna utambulisho bwana, hujamaliza. Wa Ubungo tu, hakuna mstahiki mwingine. Mstahiki wa Kinondoni, meya wa Kinondoni. Haya bwana, karibu na wewe.
Assalamu alaikum. Kwa ruksa ya Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu, ndugu yetu Alhadi Musa Salim na bwana harusi ambaye tayari amekwisha funga ndoa, meya wetu wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yetu Omari Kumbilamoto. Mimi naitwa Songoro Mnyonge, meya wa manispaa ya Kinondoni. Tumemsindikiza mwenzetu kwenye jambo la heri. Amefanya jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwa niaba ya wana manispaa ya Kinondoni, tunamtakia kila la heri katika hatua hii muhimu ambayo ameingia leo. Mwenyezi Mungu amjalie ndoa yake na dada yetu Dida iwe yenye neema, iwe yenye baraka. Na kama ambavyo Sheikh amesema, matarajio yetu sisi sote ni kuwaona wanaishi salama kwa amani, utulivu na upendo.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu awajalie wasiishie kutukuishi, awajalie wapate kizazi chema insha Allah.
mashallah, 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 kwa uzuri kabisa. Na tuseme tu Alhadi, sisi kama Mashamshamu tumekabidhi dada yetu Ana Chongo, ngozi yake ikiwa salama kabisa.
Sema ndugu yangu asikie. Haya, kuna
Kabisa. Na Mheshimiwa Kumbilamoto, umeoa mke ambaye amefundwa vizuri.
naam,
Tunasema inshallah. Sasa chongo ni cha kwako, kitakuwa baadaye.
asante sana. Pana meya wa Kigamboni. Ha, na wewe vile vile tuna heshima taadhima kwako.
Assalamu alaikum. Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza mstahiki meya wa jiji Kumbilamoto kwa uamuzi wake mkubwa wa leo, ambao pia naamini kwa shughuli hii ambayo imesimamiwa na shehe wa mkoa, naamini baraka zote kwenye ndoa hii zipo.
Kwetu na mimi nafasi hii kuwatakia kila laheri kwenye haya maisha, yeye na mkewe. Hii ikionyesha pia ishara uwepo wetu pia wastahiki meya ni kwamba ni Kumbi la Moto naye yuko vizuri katika mahusiano ya kuishi na wenzie. Kwa hiyo niwatakie maisha mema pamoja na upande wa bi mtarajiwa, lakini pia na upande wa Kumbi la Moto. Kwa hiyo sisi tuko pamoja nao, tutaomba Mungu Mwenyezi awasimamie vyema ili waweze kuyafikia malengo yao wanayokusudia. Asanteni sana.
Hawa ni mamea ambao wamemsindikiza mwenzao kuja katika jambo hili la kheri. Lakini nimesikia mkipongeza tu zawadi, sijasikia mkisema. Sasa bwana Kumbi la Moto hapati na bwana. Haya, inshallah. Asante sana. Jambo letu jamani limekwisha kamilika.
Bana.
Labda samahani, labda niseme kitu kidogo tu, yani utambulisho mfupi kwa namna fulani. Dida ni zao la mama mmoja wa Kikongomani au Mzaire au Mmanyema, Bibi Nyembo. Huyu Bibi Nyembo alizaa watoto takriban kama 12 hivi. Huyu mama wa Kikongomani ndio bibi wa baba yake Mama Dida, ambaye ndio bibi wa baba yangu mimi mzazi. Kwa hiyo mimi na Mama Dida baba zetu wajukuu wa mtu huyu mmoja. Nikisema vizuri sana, Mama Dida anakuwa mtoto wa mkubwa, mimi nakuwa mtoto wa mdogo. Kwa hiyo huyu Dida kama alivyosema huyu bwana amefundwa, amefundika. Manake Bibi Nyembo ndio alikuwa kungwi wa Kimanyema, tambiko zote na ngoma zote za Kimanyema zilikuwa zikifanyika kwa Bibi Nyembo. Kwa hiyo Bibi Nyembo ameacha kina matawi, kina Mama Dida. Unaona Mama Dida MC huyu, vile vile kungwi huyu, tena Nyakanga. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Dida amefundwa akafundika. Hili usiwe na wasiwasi kabisa. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba umepata mke mwema, wala usiwe na wasiwasi. Kama anasema uongo utaniambia siku moja, mjomba, hebu njoo kule ofisini kwangu, lakini askari wasinizuie, manake wakubwa nyinyi. Nikifika pale kwa mjomba, ulichoniambia uliniambia kitu sahihi. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia umepata mke aliye mwema, mke aliye bora. Asante sana shehe wangu. Nawapa mashabiki ya unawasikia, ndio kizazi cha Bibi Nyembo hicho. Shehe wangu, una la kusema kidogo mawili matatu kuhusiana na hilo?
Aya, kaka, kabla mzee wangu, kabla shekhe wetu Sheikh Alhadi Musa Salim kuzungumza chochote, ni shekhe mwenye daraja ya juu kabisa kwa sisi watu wa Dar es Salaam, lakini kwa sisi waumini wa Kiislamu hapa Tanzania.
Ndio sana na
Na tunashukuru kwamba leo nimehusika katika shughuli njema zaidi ambayo yeye ndo amefungisha ndoa.
sana
Mwenyezi Mungu aitazame hii siku, itakuwa ni kubwa sana.
kweli kabisa usemavyo.
Tuseme mashallah.
Mashallah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.